Hii nitayasema machache tu, na haya nitayasema ya mkoa huu wa Mbeya. Moja, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkoa huu amejenga madarasa zaidi ya 2744. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo, amejenga mabweni maabara zaidi ya 30 na mabweni zaidi ya 25. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Katibu Mkuu, shule mpya zilizojengwa chini ya Uviko 19 zaidi ya shule 30 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nani kama Rais Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Katibu Mkuu, hivi sasa tunaendelea kukamilisha ujenzi wa shule bora za msingi ambazo zinajengwa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hivyo kwa mjumuiko huo zaidi ya bilioni 25 zimeletwa ndani ya mkoa huu. Makofi mengi sana kwa rais wetu mpenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo, amekwenda kwenye sekta ya afya. Vituo vya afya vilivyojengwa ndani ya mkoa huu zaidi ya 26. Ukienda mpaka kambi Katoto kule kuna kituo cha afya ambayo zaidi ya kilomita 300 kutoka hapa. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye ujenzi wa haya hizo vituo vya afya zaidi ya bilioni 3.7 Mheshimiwa Rais katoa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, zahanati zaidi ya 30 zimejengwa ndani ya mkoa wetu. Hospitali za wilaya 4 zimejengwa ndani ya mkoa wetu. Lakini pia amejenga jengo la mama na mtoto ambapo sasa hivi akina mama wakitaka kujifungua wanakwenda hospitali ya Meta ambayo inahudumia kanda nzima nyanda za juu kusini, ambapo ametoa zaidi ya bilioni 11.7. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais kwa kuwajali akina baba ili wasiwe na mawazo wakati wake zao wanajifungua, Mheshimiwa Rais ameamua kufanya jambo la ajabu na ni zito sana. Amewekea chumba maalum cha baba kwa ajili ya kusubiria wake zao wanapojifungua ili wakashuhudie kazi kubwa inayofanywa na wanawake. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya zaidi ya bilioni 12.7 Mheshimiwa Rais wetu ameleta, ambapo tumejenga zaidi ya surgical wards pamoja na majengo maalum kwa ajili ya ICU na kadhalika. Haya yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpenzi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbeya oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna majengo kama vile ya EMD ambapo majengo ya EMD Mheshimiwa Rais wetu ndani ya mkoa ameleta zaidi ya bilioni 13. Hapo vipi ndugu zangu? EMD ni majengo ya dharura, ukipata ajali ya gari, ajali ya pikipiki na kadhalika, cha kwanza unapeleka kwa ajili ya huduma maalum ya dharura ya EMD. Mheshimiwa Katibu Mkuu, usambazaji wa maji vijijini zaidi ya bilioni 9 Mheshimiwa Rais wetu ameleta kwenye mkoa huu. Lakini sambamba na hilo tumeanza ujenzi wa chanzo cha mto Kiwira zaidi ya bilioni 117 zimeletwa ndani ya mkoa huu wa Mbeya, ambao utahudumia ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ujumla, lakini pia na sehemu ya mkoa wa Songwe ambapo mradi huu unatekelezwa tayari, mkandarasi yuko site na zaidi ya lita milioni 200 zinaenda kuzalishwa. Hivyo asilimia 100 watu wa jiji la Mbeya watakuwa wanapata maji safi na salama. Makofi mengi sana kwa kipenzi chetu Dr. Samia.
Nami niungane na wenzangu kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ameruhusu jambo hili jema kuweza kufanyika katika ardhi ya Mbeya. Mbeya oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi Wizara ya Maji kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutafuta fedha nyingi na kuziruhusu kufanya miradi mikubwa ya maji ambayo mwisho wa siku tunasema maji ni uhai, maji ni uchumi. Bila maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, huenda hata uzalishaji wa viwanda ukawa ni duni. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais ametuagiza kuhakikisha tunatekeleza miradi yote mikubwa ya maji mijini na vijijini. Ametuwezesha mitambo 25 ya kuchimba visima nchi nzima, kwa maana ya kwamba Uchumi ambao utakwenda kutapakaa mpaka pembezoni mwa miji. Kwa kutambua hilo, ameweza kuruhusu mitambo mitano kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa maeneo ambayo maji yanakuwa mengi nyakati za mvua, basi tutakwenda kuhakikisha tunachimba mabwawa ili yaweze kukidhi mahitaji ya maji nyakati za kiangazi na viwanda vyetu vikaendelea kufanya kazi. Tumeendelea kusisitiza kwamba maji ni uchumi, na ndio maana tunasema tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa swala la uwekezaji wa bandari. Kazi zote zitaweza kufanikiwa kwa uwepo na maji ya uhakika. Sisi kama Wizara ya Maji, kwa uwakilishi, kwa niaba ya naibu, kwa niaba ya Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso, tutaendelea kuunga mkono jitihada hizi. Lengo ni kuhakikisha viwanda vinakwenda kupata malighafi muhimu ambayo ni maji. Maji oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisiongee sana, lakini ujumbe kutoka Wizara ya Maji, tuko pamoja kuhakikisha maji ni uchumi, hayataenda kuwa kikwazo. Asante sana kwa nafasi. Naitwa Mary Prisca Mahundi, mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji. Asante sana kwa nafasi.